Okay, tuko na Ray Kigosi ambaye ni mmoja wa wakongwe sana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Ray Kigosi, mambo vipi?
Namshukuru Mungu, mambo yako?
Salama tu. Hebu tuongelee kitu ambacho kimetuleta siku ya leo. Unaongeleaje kuhusu sinema zetu International Film Festival ambazo zimeandaliwa kwa mwaka wa 2019?
Niweze kusema tu kwamba hili ni jambo zuri na jambo kubwa sana kwa sisi wasanii. Kwa sababu siku zote unapofanya kazi lazima ujue umefanya kazi kwa kiwango gani. Sawa sawa na mwanafunzi tunaposoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, maana yake lazima afanye mtihani. Kwa sisi huu kama waigizaji ndio mtihani wetu. Kwa cha kusema tu niwashukuru Azam Media, ni watu ambao wamejitahidi tangia mwaka jana wamefanya na mwaka huu pia anafanya. Kwa ni jambo jema kwa sisi waigizaji, maana yake ni kwa kilio chetu cha muda mrefu sana ili kuweza na kuwa na tuzo ili tuweze kujipima uwezo wetu, tumefanya kazi kwa mwaka huu kazi za ubora gani. Kwa hiyo niwashukuru na pia niseme kwamba ni jambo jema na pia ni kitu muhimu kwa sisi waigizaji. Yes.
Kwa miaka ya nyuma ulizoeleka Ray kutoa movies 5, 6, lakini kwa miaka hii imeonekana kama vile umepunguza fulani vinaonekani sana kwenye filamu zetu hizi za Kitanzania. Vipi?
Yeah, ni swali zuri sana. Miaka iliyopita nyuma tulikuwa tunatoa nadhani kila mwezi tunatoa movie moja na tulikuwa tuna mpangilio, mimi na Kanumba nikitoa mwezi huu na mwezi ujao anatoa yeye. Lakini unajua maisha, kila kitu kina wakati wake na system ya uendeshaji wa usambazaji umebadilika pia. Kwa hiyo hauwezi kuwa tunafanya movie kwa kiwango kikubwa sana alafu zinakaa kwenye kompyuta. Umeelewa? Hii soko kidogo limeonekana kama kusheki, sio kupo, limesheki. Kwa hiyo lazima ukiwa mtu mwenye akili timamu, ni msanii ambaye ni mzoefu na mwigizaji wa muda mrefu, hauwezi kukurupuka na kutengeneza movie. Unataka kuangalia kabisa, uangalie kwamba je, hapo Watanzania wanataka kitu gani? Kwa sababu kilichopo kwamba wasanii wengi walivamia hii industry, walivamia kwa wingi, kila mtu akiwa na milioni 2 na kamera chake cha 300,000, lakini anataka kushoot awe na movie. Kwa yani kuna kuwa kila mtu amekurupuka. Kwa hiyo inakuwa ni utitiri, yani unakuwa movie nyingi mbovu, alafu chache zinakuwa nzuri. Kwa hiyo lazima vionekane vingi vibovu kuliko hivi vizuri vichache. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tulikaa na tumejipanga. Nilikuwa na vikao na wasanii kina JB, kina Mona Lisa, kina Natasha, kuweza kujipanga kuangalia kwamba Watanzania wanataka kitu gani na sisi tuwaletee kile kitu ambacho wanakihitaji Watanzania. Lakini nataka niwaambie tu, nilikaa kimya na nimejipanga na niko location nafanya kazi. Nadhani watu wasubiri kuanzia mwezi wa 11 au mpaka mwezi wa 12 au Januari, wategemee vitu vikubwa sana kutoka kwangu, na mimi sijawahi kubahatisha kufanya kazi. Yes.
Imeonekana wasanii wengi wamekuwa wakitoa ahadi, pengine kama ulivyosema hapa tutegemee mwezi wa 10 au wa 11 au wa kwanza, lakini inakuwa ndivyo sivyo. Wewe kwa upande wako ni kweli kwamba utahakikisha kwamba mashabiki zako wanapokea kile ambacho umekiandaa kwa miezi hii ambayo umehitaji?
Yes, mimi ni mtu makini kidogo. Mtu makini na huwa sikurupuki kwenye kuzungumza. Nikizungumza kitu maana yake nakizungumza. Kwa hiyo ni waahidi wa Tanzania, siwezi kuzungumza mbele ya chombo hichi cha habari kuzungumza uongo. Kusema uongo ni dhambi, na mimi nishakuwa mtu mzima naitwa baba. Kwa hiyo siwezi kuzungumza uongo. Mimi ni waahidi tu wa Tanzania, tusingeweza kukurupuka kutoa kazi tena kwa mfululizo wakati wa Tanzania wanasema kabisa tunaona movie zile zile. Sawa, kwa hiyo inabidi tujipange, tuangalie Watanzania wanataka kitu gani ili kuweza kuletea kile watu, mtu atoe pesa yake aangalie kile kitu ambacho anatamani kuangalia kila muda, asichoke kuangalia angalia tu mara moja tupe kwenye kapu. Hapana, tunataka tutengeze kitu ambacho Mtanzania akiangalia basi aweze kurudia mara kadhaa na mara kadhaa. Kwa hiyo tu tuseme tutakuja na movie nzuri, sio Ray tu, waigizaji wengi wamejipanga vizuri sana, na niwahakikishie Watanzania, sijawahi kusema uongo, nikisema uongo ni mchache sana, labda kunusuru penzi zangu na vitu vingine, lakini nataka niwaambie tu kwamba vitu vinakuja vizuri sana, watu wamejipanga sana, waliangalia wapo walipokosea, basi wamerekebisha yale makosa na tunasonga mbele. Yes.
Okay. Ni kitu gani ambacho ukipendi sasa katika mitandao ya kijamii?
Watu kutokujua kutumia hii mitandao ya kijamii. Hii mitandao ya kijamii inatumika kwenye kibiashara. Sasa hivi nilimsikia, mimi napenda sana kwa follow watu ambao washafanikiwa kwenye maisha yao, kujua kitu gani ambacho wanaandika, sio kwa follow watu ambao kazi yao kusubiri kuzungumza tu umbea. Kwa hiyo nakumbuka Mohamed Dewji Mo alizungumza kabisa maisha yake asilimia 80 yanaendeshwa kwenye simu. Kwa hiyo mitandao sasa hivi imeshika kasi, kila kitu kwenye mitandao, Instagram, Facebook, Twitter na kadhalika. Kwa hiyo mimi kinachonikera sana ni Watanzania tu, ni baadhi ya Watanzania, sio wote, nisinukuliwe vibaya, ni baadhi ya Watanzania tu kuto kutumia hii mitandao vizuri, wasubiri umbea tu basi waukurupukie, au mtu apost tu picha amemweka tu mwanamke basi watazungumza yao. Yaani wewe watengenezee tu picha tu, lakini vitu vya watazungumza. Kwa hiyo ni wanaitumia vibaya hii mitandao. Mimi ninachotaka niwaambie Watanzania, hii mitandao ni hela. Sasa hivi wanatengeneza hela kupitia mitandao. Sasa kama mtu tajiri kama Mo anakuambia asilimia 80 ya maisha yake yanaendeshwa na simu, wewe Mtanzania unasubiri nini? Kwa hiyo tubadilishe, tuache matusi, Ambayo yana faida. Mtu unamtukana umjui, unamtukana mama yake umjui, mwanzo wake na chanzo chake. Kwa hiyo tu tutumie mitandao kama kuelimisha jamii pia na kuitumia kibiashara zaidi.
Ni comment gani hasa ilishawahi kukuumiza zaidi?
Mimi sijawahi kuumizwa na comment yoyote, kwa sababu ukiwa mwigizaji au ukishakuwa ni public figure, kuna changamoto nyingi, kuna mazuri utaandikwa na mabaya utaandikwa. Kwa hiyo sijawahi kuumizwa na comment yoyote. Yep.
Ukikutana na Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli utamwambia nini?
Mimi nitamwambia tu atengeneze value wasanii, kwa sababu hao wasanii ndio waliofanyia kampeni mwaka uliopita na tulihangaika sana kupita huku na kule na tukaweza kufanikisha kuingia madarakani. Kwa hiyo kuitengeneza value maana yake kumaanisha kwamba kuweza kulinda hizi kazi zao, watume wasaidizi wake hizo waweze kuzilinda hizi kazi, kwa sababu hizi kazi sasa hivi zimekuwa zikiuzwa kama njugu tu. Mtu anatoa kazi na pelekwa pale Kariakoo, wanafanya dubbing, wanazitoa pirates. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kazi lakini hatupati kile tunachokistahili kukifanya. Kwa hiyo kama wasanii ambao wana sauti kubwa kusema katika majukwaa na kuzungumza kwamba labda chagua huyu, chagua huyu, na likaweza kufanikiwa jambo, basi pia waweze kuangaliwa hawa wao na maisha mazuri, wasiwe na tabu, wafanye kazi nzuri basi na wapate kile ambacho wanakistahili.